Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu moja kwa moja kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Tunaelezwa kuwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imeahirisha kesi ya ugaidi inayomkabili Mbowe na wenzake hadi siku ya Ijumaa Agasti 6 baada ya mtandao kusumbua wakati kesi hiyo ikiendeshwa kwa njia ya mtandao. Hakimu mwandamizi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Thomas Simba alilazimika kuahirisha kesi hiyo iliyokuwa ikisikilizwa kwa njia ya mtandao baada ya mtandao kusumbua, yani video conference. Baada ya changamoto hiyo, Hakimu Simba akaagiza washtakiwa hao wafikishwe mahakamani saa 3 asubuhi siku ya Agasti 6. Nje ya mahakama, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wamekusanyika nje ya mahakama hiyo baada ya kuzuiwa kuingia ndani walishikiliwa na jeshi la polisi. Wafuasi hao waliokuwa wamefika kwa ajili ya kufuatilia kesi ya mwenendo wa chama hicho Freeman Mbowe, ambaye hata hivyo hakufikishwa mahakamani, walikamatwa baada ya kutoa mabango yenye ujumbe mbalimbali na kuanza kuimba. Ilikuwa hivi: askari waliokuwa kwenye magari mawili waliteremka kisha wakazunguka na kuwakamata baadhi yao na wengine walifanikiwa kukimbia. Baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaodaiwa kukamatwa baada ya kuinua mabango huku wakisema Mbowe sio gaidi. Mbowe ambaye alifikishwa mahakamani hapo Julai 26 mwaka 2021 anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kula njama ya kutenda kosa na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi, huku wenzake watatu wanaokabiliwa na mashtaka huku wenzake watatu wao wakikabiliwa na mashtaka 7. Ulinzi uliimarishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mapema asubuhi kabisa na kwa ajili ya usikilizwaji wa kesi hiyo inayomkabili Mbowe na wenzake watatu. Mbowe katika mashtaka hayo mawili ni kula njama na kutenda kosa la kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi, huku wenzake watatu wakikabiliwa na mashtaka mengine 7. Nje ya mahakama hiyo kulikuwepo na defender moja ya polisi ambayo limepakiwa na likiwa na askari kadhaa, huku wengine wakizunguka ndani na nje ya mahakama. Mbali na askari hao, pia alikuwepo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro katika viunga vya mahakama hiyo, ambaye aliongoza vikosi vya jeshi hilo kuhakikisha ulinzi unaimarishwa. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Halfan Hassan, Adamu Kasekwa maarufu kama Adamo na Muhamedi Lingwenya. Hii ni Elikunda TV. Tutakupa taarifa zaidi kwa wakati wote zinapotufikia. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.